Kutana katika kikao kazi hiki au mkutano kazi huu, lengo kubwa pamoja na yote ambayo mtayafikia, mjue mnachoenda kukifanya ni katika kuhakikisha kwamba wananchi wetu sio tu kwamba wanapata maji, bali uhai unaendelezwa, kwa sababu maji kama tulivyoongea hapo awali ni uhai. Jukumu kubwa la Wizara ya Maji linalofahamika na wengi ni kuwapatia wananchi maji ya kunywa yaliyo safi na salama. Hata hivyo, jukumu jingine ambalo ni la muhimu zaidi ni kuhakikisha kuwa upatikanaji wa maji hayo unakuwa endelevu na yanapatikana kwa wingi na ubora unaokubalika au unaotakikana. Jambo hili linategemea sana hatua stahiki zinazochukuliwa katika kuzitunza rasilimali hizo na kuhifadhi vyanzo vyake. Hii ina maana kuwa iwapo hatutashirikiana na kutekeleza wajibu wetu ipasavyo, siku za usoni, kama alivyoongea Mkurugenzi Lugomela, tutakuwa na changamoto kubwa ya upatikanaji wa hizi rasilimali za maji.
Malengo makuu ya kuanzisha majukwaa haya. Lengo la kwanza ni kuchagiza utayarishaji na utekelezaji wa mipango shirikishi ya usimamizi na uendelezaji rasilimali za maji. Mabonde 7 tumeshatayarisha mipango shirikishi ya usimamizi na uendelezaji rasilimali za maji. Mchakato unaendelea katika bonde la Ziwa Victoria na bonde la Pangani, nao wataanza kutayarisha mpango wao muda si mrefu. Lengo kuu la pili ni kuchagiza utunzaji wa vyanzo vya maji. Vyanzo vya maji ni vingi. Watumiaji wa maji ni sisi wenyewe, kwa lazima tuwe na mkakati madhubuti wa kuhifadhi vyanzo vya maji. Lengo la tatu la majukwaa haya ni kujenga uelewa wa masuala ya rasilimali za maji. Maeneo mengi masuala maji yanaonekana tu kama yapo. Maji yametoka kwa Mungu. Kwa hiyo kila mtu ana haki ya kutumia, kila mtu ana haki ya kuchota. Haki ipo, lakini kwa kufuata sheria. Sheria zetu zinasema kwamba kama unachukua maji kwa ajili ya matumizi nyumbani kwa kutumia ndoo au vifaa vingine vya kawaida, maana yake huhitaji kuwa na kibali. Lakini pale unapoweka miundombinu ya umwagiliaji au miundombinu yoyote ya kutoa maji kwenye chanzo, basi unatakiwa uwe na kibali. Na jukumu la nne la jukwaa hili ni kujadili namna ya kuendesha majukwaa haya, lakini pia kupata fedha, namna gani tutapata fedha za kuendesha majukwaa yetu na shughuli zingine za usimamizi wa rasilimali za maji. Majukwaa haya hivi sasa yanafadhiliwa na Benki ya Dunia, lakini inabidi tufike mahali sasa tuweze kukutana hapa kwa kutumia rasilimali zetu sisi wenyewe.
Huwa tunaunda majukwaa haya ya wadau katika ngazi mbalimbali. Tunayo majukwaa katika ngazi ya vidakio. Sisi eneo letu la kiutawala la chini ukitoka kwenye bonde linaitwa kidakio. Kidakio ndio eneo ambalo linahusiana au linahusishwa na chanzo kimoja. Kwa mfano mto Weruweru au mto Temi. Mto Temi wenyewe una kidakio, eneo ambalo maji ya mvua yakitiririka au yakianguka hapa duniani yanaelekea mto Temi. Kwa hiyo ile eneo lote ni kidakio. Sasa maeneo haya hayazingatii mipaka yetu ya kiutawala kwa maana ya wilaya, wakati mwingine anakata wilaya, wakati mwingine anakata mkoa. Lakini maeneo yetu ya kiutawala sisi ya chini ni kidakio. Kwa hiyo tunayo majukwaa ya namna hii katika ngazi za vidakio, na hili tunalo leo liko kwenye ngazi ya bonde zima. Sasa hili bonde linachukua wadau kutoka maeneo makubwa zaidi. Baada ya kusema hayo, niseme kwa hiyo lengo letu kubwa hapa ni kujaribu kushirikishana katika changamoto zilizopo katika maeneo mbalimbali, lakini pia fursa zilizopo na kupata mawazo ya pamoja. Na ndio maana tumeita hapa na wastaafu, yale ya uzoefu, yale ya kitaaluma, tuweke kwa pamoja, tutoke na mkakati ambao utatupelekea kuhakikisha rasilimali katika bonde hili zinakuwa endelevu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.